Yesu asifiwe. Ninayezungumza nawe kwa siku ya leo, jina langu ninaitwa Mchungaji Nashon Lameki, ni mchungaji wa kanisa la Waadventista wa Sabato na ninahudumu katika Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania. Na kwa siku ya leo ninakukaribisha tuweze kuangalia neno la Bwana tena katika kile kitabu cha Wafalme. Ninakualika tuweze kuomba pamoja. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa fursa ya thamani ya kutupatia uhai na baraka nyingi zinazoonekana na zisizoonekana katika maisha yetu. Yuko mtazamaji amekuomba ya kwamba uzungumze naye leo. Yuko mtu aliomba asubuhi ya kwamba Bwana uniletee mtu ambaye atanielekeza katika neno lako, na sasa umeruhusu kunitumia kwa ajili ya watu wako waweze kulisikia neno lako. Bwana, ruhusu kila mmoja akafikiwe, na kisha Bwana ukawalete wote kwako waupate uzima wa milele. Ahadi yako ya Roho Mtakatifu ya kwamba utatugawia na kutumwagia kiasi cha kutosha Roho wako Mtakatifu, ambaye kazi yake mojawapo ni kiongozi, ni mwalimu, yeye ni mfundishaji, ni mhekimishaji, akatuongoze sote katika kulielewa neno lako la siku ya leo. Nami nikaongozwe nawe Bwana, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Mtazamaji, kitabu cha Wafalme ni kitabu ambacho kina rekodi matendo makuu ya Mungu katika siku za wafalme waliowaamua taifa la Mungu, wana wa Israeli. Na hao wafalme walikuwa wakichaguliwa kwa nyakati. Lengo kubwa ni kuongoza taifa la Mungu katika sheria yake. Hawakuchaguliwa kwa ajili tu ya kuwaongoza ama kuwaamua, isipokuwa kusudi kubwa lilikuwa ni kumwakilisha Mungu. Wewe uliyechaguliwa ni kiongozi. Wewe katika ofisi yako, nyumbani kwako, wewe ni baba, wewe ni mama. Haujawa tu baba, haujawa tu mwanaume, haujawa tu kiongozi katika kampuni ama taasisi yoyote, bali Mungu analo kusudi maalum la kukufanya uwepo hapo. Kusudi kubwa la wewe kuwepo hapo ni watu waweze kumwona Mungu. Wako watu wapo katika biashara, wapo katika kazi, wapo katika taasisi, wamechaguliwa na kuaminiwa katika nyadhifa kubwa mbalimbali, lakini hawamuonyeshi Mungu kwa watu. Ni kiongozi anawatendea watu vibaya, anawaamua watu isivyo haki. Mungu hafurahishwi na kile unachokifanya. Mungu anataka nafasi uliopo waongoze watu katika kweli yake. Ruhusu watu wamuone Mungu katika kazi zako. Wewe ni mwalimu, ruhusu watoto wanafunzi wamuone Yesu, wamuone Mungu katika kazi yako ya ualimu. Wewe ni askari, ruhusu watu wamuone Kristo. Wewe ni hakimu, ruhusu watu wamuone Mungu. Wewe ni baba, ruhusu watoto na majirani wanaokutazama wamuone Mungu wako. Wana wa Kiebrania hali wakichagua viongozi kama wafalme, hawakuchagua kwa sababu ya kuwaongoza, walichagua ili Mungu aendelee kuonekana kwa wafalme. Baadhi yao walikuwa ni wafalme wema, lakini baadhi yao walikuwa ni wafalme waovu. Unashangaa umepewa nafasi, lakini umezidi katika uovu. Mungu anahitaji nafasi uliopo urudi ukawe mwema na Mungu akubariki. Lakini pia ilikuwa ni katika kuamua. Wafalme hawa walichaguliwa kwa ajili ya kuamua, kufanya maamuzi ya haki.
Mungu anachukia kupendelea watu. Wako watu huwapendelea wengine kwa sababu ni ndugu zao, kwa sababu ni kaka zao, kwa sababu wanatoka katika jamii moja, katika kabila moja, katika eneo moja, au kwa sababu wanafanya kazi sehemu moja. Hapana, watendee watu kwa haki pasipo upendeleo. Lakini pia wafalme hawa walichaguliwa ili kuwapigania na kuwaongoza wana wa Israeli katika vita pindi walipokutana na adui zao. Niliwaona Biblia ikirekodi ya kwamba wafalme walikwenda vitani kupigana kwa ajili ya ushindi wa watu wa Mungu Israeli. Wewe ni mfalme, wewe ni kiongozi, lakini kila vitu vikitokea unajiweka nyuma. Kusudi la Mungu la kuwafanya watu kuwa viongozi ni kwamba viongozi na wao wa participate, viongozi na wao washiriki, wafanye kazi kama ambavyo Mungu anakusudia. Daudi alikwenda vitani, hali kadhalika Sauli alikwenda vitani pia. Amua leo kutowatuma tu watu, amua leo kujiingiza na wewe katika vita kwa ajili ya taifa la Bwana. Je, wewe ni kiongozi kanisani? Unaona mambo yameenda vibaya na umekaa tu, hauingii katika maombi wala kulisimamia jambo? Iko idara ndani ya kanisa na wewe ni kweli kiongozi, lakini si kiongozi wa idara hiyo, na umenyamaza na umeacha tu? Hapana, Mungu hajakuweka hapo ili unyamaze. Mungu amekuweka ili usimamie mambo yote. Ni kweli kanisa lenu unaloabudu halijakaa vizuri, wala utaratibu wa ibada hauko sahihi, lakini wewe ambaye umekwepa ndani ya kanisa bado umekaa kimya, simama leo, wewe ni kiongozi, nenda kasahihishe mambo kwa upole na kwa upendo, na Bwana atatukuzwa na Bwana atakubariki. Kitabu hiki cha Wafalme wa Pili sura ya 19 na lile fungu la 20 ndilo fungu letu kuu la siku ya leo, na mada yetu ya siku ya leo ni inasema, kwa kuwa umemwomba Bwana. Kwa kuwa umemwomba Bwana. Na fungu letu linatoka kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 19 na lile fungu la 20. Neno la Bwana linasema, naye Isaya mwana wa Amozi akapeleka ujumbe kwa Hezekia akisema, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, mimi nimekusikia. Oh, habari njema hii. Ni nani ambaye angependa kuambiwa ya kwamba Mungu amesikia kuomba kwake? Mungu amesikia kuomba kwake. Ni nani? Hata wewe unayenitazama, ni shauku yako utumiwe ujumbe ama uletewe majibu ya kwamba Mungu amesikia maombi yako uliyoyaomba. Je, uliomba kitu gani? Uliomba nini? Uliomba upate watoto? Uliomba ili ushinde mitihani ufaulu? Je, uliomba ili biashara yako isimame ufanikiwe? Je, uliombea watoto wako katika masomo yao? Je, uliomba kwa ajili ya ulinzi? Oh, Mungu ana ujumbe na wewe, anahitaji kukwambia wakati huu ya kwamba amesikia maombi yako. Wako watu waliomba na wamekata tamaa. Usikate tamaa, nataka nikutie moyo kwa kukwambia Bwana amesema amesikia maombi yako kwa kuwa umemwomba Bwana. Lakini inawezekana kuna mwingine ambaye hajaomba, haujachelewa bado. Leo muombe Mungu. Una shida yoyote, muombe Mungu naye Mungu atakusikia, maana yeye wasikia wote wenye mwili wanaokwenda kwake na kumwomba. Sasa ni kitu gani kilikuwa kimetokea hata Isaya anamwendea Hezekia na kumwambia Bwana amesikia maombi yako uliyoyaomba? Katika mafungu haya wanatajwa watu watatu. Yuko Isaya mwana wa Amozi, yuko Hezekia. Hezekia ni nani? Hezekia ni mfalme wa taifa la Yuda, na yuko mtu mmoja anaitwa Senakeribu. Senakeribu ni nani? Huyu ni kiongozi na ni mfalme wa Waashuru ama watu wa Ninawi. Na yuko asiye wa kawaida ambaye si tu mtu bali yeye ndiye muumbaji aliyemuumba mwanadamu, na huyo ni Bwana. Naye Bwana anaingia katika sura hii na katika fungu hili. Kwa hivyo Isaya anahudumu katika siku za mfalme Hezekia kama nabii wa Mungu kupeleka ujumbe kwa watu wa Mungu. Je, leo umekubali kutumiwa na Bwana kupeleka ujumbe kwa mataifa yote? Je, kitabu cha Mathayo 28 fungu la 18 hadi fungu la 20, neno la Bwana linasemaje? Bwana anasema, enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkawafundishe yote niliyowaamuru ninyi. Tazama, mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Isaya ni mimi pamoja na wewe. Anabeba ujumbe wa neno la Mungu kupeleka kwa ulimwengu, kupeleka kwa Israeli. Je, wiki hii yuko mtu umempelekea ujumbe ya kwamba Yesu alikufa kwa ajili yake? Je, mwezi huu umempelekea mtu ujumbe ya kumwambia ya kwamba Mungu anahitaji ugeuke, uache dhambi ili Bwana akubariki? Je, umemwambia mtu huyo? Isaya ni mimi, Isaya ni wewe. Mungu ametupatia nafasi ya kuwepo leo kwa sababu anahitaji kututumia kwa kazi yake. Isaya alipokuwa akipewa ujumbe hakuleta katazo wala kusema hapana, mahali hapa sio sahihi, bali Isaya alikwenda na Mungu alimtumia wakati wote. Inawezekana Mungu amekupatia ujumbe na kila wakati umekuwa ukikataa na kukaidi. Bwana anisaidie, Mungu akusaidie nawe uondoke upeleke ujumbe kama Bwana anavyokuamuru. Yuko mtu mmoja mfalme anaitwa Hezekia. Hezekia ni nani? Jina la Hezekia maana yake Bwana ndiye nguvu zangu. Bwana ndiye nguvu zangu. Je, jina lako ni nani? Jina lako ni nani unayenitazama? Na wewe unaitwa Hezekia? Je, hauitwi Mkristo? Maana yake wale wanaomfuata na kuishi kama Kristo Yesu alivyoishi. Je, ni kweli unaishi kama Yesu Kristo alivyoishi? Yesu Kristo alikuwa mkweli. Yesu Kristo alimheshimu Mungu baba yake. Yesu Kristo alizishika amri za Mungu. Yesu Kristo alitunza Sabato. Yesu Kristo aliwahurumia watu. Yesu Kristo aliwapeleka watu katika kweli ya neno la Mungu kila siku bila kuchoka. Yesu Kristo aliwavumilia wadhambi. Yesu Kristo aliwasamehe waliokuwa wakimkosea Mungu. Je, nawe unakumbuka kuwasamehe wengine wanapokukosea na unaitwa Mkristo? Hezekia jina lake Mungu ndiye nguvu yangu. Lakini mimi na wewe tunaitwa Wakristo wenye majina tofauti tofauti tuliopewa na wazazi wetu, lakini jina tulilonalo ni Mkristo. Je, unatenda kama Kristo? Lakini jambo la pili, Hezekia anazaliwa na mfalme mmoja. Mfalme huyu alikuwa ni mfalme mwovu katika Israeli, anaitwa Ahaz, ama jina jingine Abi, ama jina jingine Abia. Huyu alikuwa ni mfalme mwovu miongoni mwa wafalme waliotawala katika nchi ya Israeli, katika mji wa Yuda. Lakini anamzaa mtoto ambaye anaitwa Hezekia na anakuwa ni mcha Mungu, kiongozi hodari na shujaa na mwaminifu. Yawezekana kweli umezaliwa katika familia ambayo wazazi wako hawakuwa wanamjua Mungu, walikuwa waabudu sanamu, walikuwa wanafanya mambo yasiyofaa, lakini Mungu ameruhusu uzaliwe nao. Wengine hujilaumu na kusema, kwa nini nilizaliwa na wewe? Kwa nini nilizaliwa kwako? Hudiriki kuambia wazazi wao maneno haya. Mungu akusamehe, maana si maneno anayofaa kunena. Maana Mungu alijua ya kwamba Ahazi alikuwa ni mfalme mwovu, lakini akaruhusu Hezekia azaliwe, na Hezekia akawa tofauti na baba yake. Baba yako alikuwa analewa, anakunywa pombe. Usijisifie ya kwamba nimemrithi baba hii tabia ya kunywa pombe. Hapana. Hezekia hakujisifia ya kwamba baba alikuwa si mcha Mungu, acha na mimi niendelee kuwa kutokumcha Mungu, bali yeye aligeuka na kuwa mwaminifu kwa Mungu. Wako watu wanasema hiki nilipewa na baba yangu, lazima nikifanye hiki, nimerithi kwa mama yangu tabia hii. Hapana, si tabia ya kujisifia. Maana Hezekia kujisifia maovu ya baba yake, bali aligeuka na kuwa mwaminifu kuzishika amri za Mungu na kuifuata kweli ya Bwana. Wengine husema dini hii ni ya baba yangu, kwa hiyo siwezi kuhama, siwezi kutoka, hata kama ni kweli si ya kweli, lakini bado ninaendelea, nitaendelea, maana siwezi kutoka. Mungu hataki useme ni ya baba yako au ya mama yako au ya wazazi wako. Mungu anahitaji umtii yeye. Maana katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume anasema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Wengine leo wamesema hatuwezi kuacha, maana ni utaratibu wetu huu, tunao wanawake zaidi ya wanne au zaidi ya mmoja, ni utaratibu wetu huu. Lakini je, neno la Mungu linasemaje?
Hezekia hakusema niishi kama baba yangu alivyokuwa mwovu, bali mimi nachagua kuwa mwaminifu kwa Bwana. Na Mungu alipendezwa na Hezekia. Nataka nikutie moyo na kukwambia maneno haya ya kwamba ukichagua leo kumtii Mungu na kuwa mwaminifu kwa Bwana, Mungu atakubariki. Ni kweli wazazi wako wanakushawishi na kukushauri ufanye mambo yasiyofaa. Mwanangu, nenda kwa waganga. Mwanangu, muda wako umefika, umekomaa, sasa unaweza kuanza wanaume, kutembea na wanaume au kutembea na wanawake. Hapana, usiwasikilize kama wanakushauri katika maovu. Hezekia alibaki kuwa mwaminifu licha ya kwamba wazazi wake ama baba yake Mfalme Ahaz alikuwa ni mfalme mwovu. Kwa hivyo wale wanaosema tabia hii nimeirithi kwa baba ya kunywa pombe ama ya kuoa wanawake, usifanye hivyo. Kubali kugeuka na kuwa mcha Mungu tena. Wako watu hujisifia tabia hii nimerithi kwa kaka mkubwa au kwa dada mkubwa. Hapana, au kwa shangazi au kwa mjomba au kwa mama mdogo au kwa baba mkubwa. Mungu anakutaka urudi uchague kuwa mwaminifu na Bwana atakubariki. Mfalme Hezekia anatawala, anaingia madarakani akiwa na umri wa miaka 25. 25 namuona ni kijana mdogo kabisa. Na sasa kijana mdogo, je, aweza kuwa mwaminifu? Ni kweli. Kitabu cha Zaburi 119 fungu la 9 nasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kuzishika amri za Mungu. Kumbe kijana wa miaka 25 anaweza kuwa mcha Mungu. Watu wengi leo wapoteza vijana katika umri wa ujana, huwezi kumpendeza Mungu. Hapana, neno la Mungu linasema Hezekia alikuwa na umri wa miaka 25 na alikuwa mwaminifu kwa Bwana. Chagua kuwa mwaminifu kwa Bwana, maana neno la Mungu katika kitabu cha Mhubiri 12 fungu la kwanza linasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla zijaja siku zilizo mbaya, utakaposema mimi sina furaha katika haya. Vijana mnaonitazama na kunisikiliza, unaweza kuwa mwaminifu na mcha Mungu katika umri wa ujana. Usisubiri ufike uzee, maana ni nani anayejua kesho itakuwaje? Hezekia hakutishwa wala kudanganywa na maneno ya watu ya kwamba ukiwa kijana huwezi kumpendeza Mungu, bali alisimama na kusema katika umri wa ujana nahitaji kumtumikia Mungu, nahitaji kuwa mwaminifu. Alichagua kuwa mwaminifu. Nawe kijana ulioko hapa, chagua kuwa mwaminifu. Lakini mwingine ataniuliza, mchungaji, unazungumza tu na wenye umri wa miaka 25. Je, sisi ambao tuna miaka chini ya 25 ama tumekwisha kuvuka miaka 25 tufanyeje? Neno la Bwana liko wazi. Kubali na chagua kuendelea kuwa mwaminifu kwa Mungu. Wewe ambaye miaka yako ni chini ya 25, amua kuwa mwaminifu. Wewe ambaye umri wako ni zaidi ya miaka 25, chagua kubakia kuwa mwaminifu kwa Bwana. Mfalme Hezekia anatawala miaka 29 katika Yuda, na anapofikisha miaka ipatayo 56, Hezekia analala usingizi wa mauti. Mungu baada ya Adamu kutenda dhambi alimwambia hakika yake utakufa. Kifo ni halisi. Watu wanalala usingizi, si kufa. Watu wanalala usingizi. Kifo ni usingizi. Mpendwa, umeshuhudia mwenzako amelala usingizi wa mauti, amekufa, hajafariki bali amelala. Kristo anasema heri wafu wafao katika Bwana wapate kupumzika katika taabu zao. Yohana anaandika katika kitabu cha Ufunuo, maana matendo yao yanafuatana nao. Hezekia alikwisha kulala usingizi wa mauti, lakini leo tunasoma habari zake kwa kuwa alichagua kumpendeza Mungu. Nawe chagua leo kumpendeza Mungu, ili unapolala usingizi wa mauti ulale watu wabaki wakisema hakika alikuwepo mtumishi wa Mungu ambaye alichagua kuwa mwaminifu na kumpendeza Bwana. Chagua leo kuwa mwaminifu na Mungu atakubariki. Lakini pia usingizi wa mauti tunalala kitambo, maana katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:52 na mafungu yanayoendelea nasema kwamba Kristo atakuja na mwaliko mkuu wa malaika, na wote waliolala katika Kristo watafufuliwa, na kisha sisi tulio hai tutabadilishwa na kunyakuliwa na kwenda mbinguni na kuishi pamoja na Kristo. Chagua leo kuwa mwaminifu ili Kristo anapokuja, ikiwa umelala usingizi wa mauti, akufufue kwa ajili ya uzima wa milele. Sasa anaambiwa umemwomba Bwana juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru. Senakeribu alikuwa ni mfalme wa Ashuru. Mfalme huyu jina lake lilikuwa na maana ya dhambi ama jua, mwezi. Na huyu alikuwa adui wa wana wa Israeli, taifa la Yuda. Mara ya kwanza alikuja na kuizingira Yuda katika ile sura ya 18 ya kitabu cha Wafalme wa Pili fungu la 13, ya kwamba mfalme Senakeribu alikuja akapigana na miji yote ya Yuda na akaitwaa katika siku za mfalme Hezekia. Mara ya kwanza akapigana akaitwaa miji yote. Yuda wakawa chini ya taifa la Ashuru. Oh, kitu kibaya zaidi. Taifa la Mungu wanawezaje kuwa adui? Wanawezaje kuwa chini kutawaliwa na watu ambao hawamjui Mungu? Mpendwa ulioko hapa, usikate tamaa, maana bado kuna nafasi ya pili Mungu kukuokoa. Je, leo umetumikishwa, uko chini ya adui katika utawala wa mfalme Senakeribu, mfalme wa Ashuru? Bado Mungu ana uwezo wa kukukomboa, maana bado sura haijaisha wala kisa kijaisha, maana kitaisha kwa ushindi. Maana Mungu siku zote ni Mungu wa ushindi. Senakeribu mfalme akajipanga tena mara ya pili, akaja kupigana na Yuda. Sura ya 18 fungu la 33 anatuma ujumbe, anamwambia nenda mwambie Hezekia mfalme ya kwamba je, yuko Mungu gani wa mataifa aliyewaokoa watu wake wowote mikononi mwa mfalme wa Ashuru? Ni kweli yawezekana na wewe umepewa maneno hayo na watu wanasema, je, ni Mungu gani huyu ambaye anaweza kukuokoa na nguvu hizi? Wako watu yawezekana wako katika vifungo vya giza, roho wabaya wamekuwa wakiwatumikisha katika mambo mabaya, na uambiwa hakuna Mungu, nenda kwa waganga, nenda mahali fulani utapata msaada. Nataka nikutie moyo kwa neno hili ya kwamba yuko Mungu ambaye anaweza kukutoa mahali ambapo ulitumikishwa na kuchukuliwa uhamishoni ama utumwani. Mfalme Hezekia anapopokea maneno haya na ujumbe huu, Mfalme Hezekia anauchukua kama ulivyo, anaupeleka kwa Bwana. Je, maneno gani uliambiwa ya hofu? Je, uliambiwa hapo hautotoboa kwenye biashara yako? Je, uliambiwa huyo mume ulio naye ni mume ambaye amekwisha kutobadilika tabia yake? Mpendwa, yuko Mungu ambaye ana uwezo wa kuwaweka huru watoto wake waliofungwa. Na Senakeribu akijitumaini ya kwamba angeweza kuwashinda tena Yuda kwa mara nyingine ya pili, maana alimwambia, kumbuka ulikuwa umefanya maagano na mapatano na watu wa Misri, ewe Hezekia, nami nimeipiga Misri, nimeipiga Lakishi, nimeipiga pia Labna. Je, kuna mtu anaweza kukuokoa tena? Hezekia anamlilia Mungu, anasema Mungu pekee niokoe. Je, ulipopokea habari mbaya, ni nani wa kwanza uliyemlilia? Je, ulipopokea taarifa ya kwamba watoto wako wameharibikiwa masomo, ni nani wa kwanza uliyemlilia? Je, ni nani uliyempelekea jambo lako mambo yalipokuwa magumu? Ni nani? Leo simama tena, nenda kwa Bwana, mwambie Mungu, Bwana akutendee kama alivyotenda kwa Hezekia. Hezekia ni kweli alimjua Senakeribu ya kwamba ni mfalme hodari, lakini imani yake kwa Mungu ilikuwa, Mungu wangu ninayemwabudu ni Mungu mwenye nguvu na hodari kuliko Senakeribu. Umetishwa na uchawi, umetishwa na ushirikina, umetishwa na mtu amekwambia tutaona, tutaona, umetishwa na mtu huyo. Mpendwa, Mungu uliye naye ni zaidi ya huyo anayemtumaini. Mungu uliye naye ni Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo, anayeokoa, anayeponya, anayetenda makubwa. Usiogope, usiogope. Je, umeogopa kwa sababu ni mganga amekwambia? Je, umeogopa kwa sababu umesikia habari zake kwamba huyo ni mshirikina, kwa hiyo hauwezi kuishi? Je, umeambiwa ya kwamba huwezi kuishi tena? Je, shida ulionayo imekufanya ukate tamaa na kuona ya kwamba Mungu hawezi kukuokoa? Yuko Mungu ambaye Hezekia mfalme alimtumaini hata kama Yuda walikuwa wamezingirwa na jeshi la mfalme Senakeribu mfalme wa Ashuru, bado alijua Mungu yuko mwenye uwezo wa kumwokoa. Hata kama mambo yameharibika, bado Mungu ana uwezo wa kukuokoa. Hezekia anapanda hekaluni mwa Bwana, anamlilia Mungu na kumwambia, Bwana, angalia maneno ya Senakeribu anayosema. Si tu kwamba ananitukana mimi na Yuda, bali analitukana jina lako.
Je, leo mambo gani umempelekea Mungu shetani anayekutumikisha? Je, ni mambo gani leo umempelekea Mungu shetani anayewatumikisha watoto wako, anayemtumikisha mume wako, anayemtumikisha mke wako? Ni mambo gani umeyapeleka kwa Mungu leo? Amka sasa ufanye kama Hezekia, na Bwana anasikia maombi. Yuko Mungu asikiaye maombi. Yuko Mungu anayesikia kilio na anayeona hali za watoto wake. Na kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 19 fungu la 35 linasema, ikawa usiku huo huo malaika wa Bwana alitoka akaingia kituo cha Waashuru akawapiga watu 185,000, na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia. Mungu alimtuma malaika wake kuwakomboa taifa la Yuda mikononi mwa Waashuru. Wanajeshi waliokuwa wengi wameizingira Yuda pande zote, lakini malaika mmoja aliyetumwa na Bwana akawaua watu 185,000, maaskari hodari ambao Yuda yote walikuwa wakiwahofu na Hezekia mfalme alikuwa akiwahofu. Mambo gani ambayo yamekufanya uone hofu? Yuko Mungu anaweza kuyaondoa. Asubuhi palipokucha, Senakeribu alipoamka akakuta askari wake wote wamelala usingizi wa mauti, wamekufa. Na sasa akarudi kwa huzuni kabisa, na yeye hakumaliza muda akauawa. Usiogope, yuko Mungu anayewaokoa watu wake hata kama walikuwa wamezingirwa. Je, unaishi katika jamii umezingirwa na wachawi, umezingirwa na waganga, umezingirwa na magonjwa, umezingirwa na umaskini, umezingirwa na chochote? Omba, mpelekee Mungu shida yako, haja yako. Yuko Mungu ambaye alimtuma malaika wake mmoja. Hata sasa Mungu anangoja, yuko mtu mahali fulani amuombe ili Mungu amtumie malaika aje amsaidie. Ombea watoto wako, ombea mume wako, ombea biashara zako, ombea nyumba yako, ombea chochote ulicho nacho, ili Bwana aendelee kukutunza na kukulinda. Bwana na akubariki. Ninayezungumza nawe ninaitwa Mchungaji Nashon Lameck. Tuombe. Bwana, ninakushukuru kwa neno lako. Asante kwa kumtuma malaika wako kutupigania, na asante kwa kuwaokoa watu wako wote katika zama zote. Hata huyo ambaye ametazama na kusikiliza umuokoe pia, kwa jina la Yesu Kristo, amina. Bwana na akubariki. Unaweza pia kunifuata kwa ujumbe mfupi kwa WhatsApp ama kawaida 0715 33 86 00, ama Instagram natumia jina la Pastor Nashon. Bwana na akubariki kwa jina la Yesu Kristo, amina.